Anatafuta njia. Kevin akasema njia haiwezi kuwa rahisi hivyo.
Wanajaribu kuondoka tena Tariq. Yule ni Vitalisy Mayanga, kumradhi, nyunyiza mpira mrefu ndani kwa nafasi kwa Polisi Tanzania. Ameutia kwenye kamba ule mpira Tariq Seif Kiakala. Anautafuta mpira uko wapi Tariq Seif Kiakala? Moja kati ya magoli mazuri kweli kweli. Ulitengwa mpira, jaribio likianzia nyumbani, wakatengeneza, akapewa mpira on the space. Anaukwamisha mlinda mlango, anapishana na ule mpira. Mafande wa jeshi la polisi wanawapigisha kwata hapa vijana wa Mbeya Kwanza.
Uzembe wa walinzi wa Mbeya Kwanza akimsindikiza Geoffrey Raphael akishindwa kufanya covering nzuri pale pale aliposimama. Tariq Seif Kiakala anainua mguu kidogo tu, anamchagulia upande mlinda mlango Hamed Kadedi. Alikosa utulivu wakati Geoffrey Raphael anakwenda kufanya.
Kevin Patrick Yondan, Tariq Abdullah Simba anatambuka walinzi. Tariq Abdullah penyeza pasi ile, Mayanga Vitalis anawambia vijana wa Mbeya Kwanza, mutulie tena, mutulie kwa utuo. Tunajaribu kuambia mtii sheria bila shuruti, mnaonekana mnashindwa kutii sheria. Wacha tuwashurutishe. Bao la pili kwa Polisi Tanzania, na ni bao la
Vitalisy Mayanga, utulivu wa hali ya juu. Build up ilianzia katikati, Tariq Simba ali overlap akamchungulia kama anapiga, akamtengenezea Vitalisy Mayanga, akamfinya Ronald Msonjo. Alisogea kidogo mlinda mlango Hamed Kaded akamwambia tulia, aliwafinya alafu akauchukua juu juu kidogo akaukwamisha pembeni kule. Moja kati ya goli la juhudi ambalo amelitengeneza,
Miza anaukata mpira mrefu juu sasa, anasimama uzuri Kevin Patrick Yondan. Tamu mno ile. Crispin Ngushi alisia kwenye gamba. Miza mpira ndani kule, Ngushi kwenye kamba. Crispin Ngushi amejitwisha ule mpira, anaandika bao la kwanza kwa Mbeya Kwanza. Yanakuwa ni magoli yake matatu kunako msimamo wa wafungaji, na magoli yote matatu amefunga hapa. Moja kati ya magoli mazuri mno. Bila shaka amekaa pale pale chini Metacha.
moja kati ya nafasi nzuri sana. Miza Christom aliingiza ile cross, what a goal, what a header! Mateso yale.
Beautiful goal, unaweza ukasema hivyo.
Yes.
Ni mateso takatifu ambayo wanakutana nayo walinda milango.
Polisi Tanzania
Kwenda kurusha Crispin Ngushi, mfungaji bao la kwanza. Ngushi, namna gani Polisi Tanzania wanajiweka tena bao la pili. Yahya Mbegu alikwenda akaugusa ule mpira ukawa deflected ndani ya kimia. Mbeya Kwanza mawe. Bao la pili, Crispin Ngushi ndo ambaye aliucheza ule mpira. Yahya Mbegu akaenda akajiweka mwenyewe.
walikuwa wanapa nafasi ya kucheza mpira wa kurusha, nafasi nzuri akimsindikiza Said Juma Kapu. Yahaya Mbegu katika nafasi za kuokoa akajikuta anajiweka kitanzi mwenyewe. What a strike, Crispin Ngushi. What a strike.